Katika kazi ya ukuu wa mkoa, Mheshimiwa Makonda yeye ni mzoefu na mwenye upeo mkubwa sana. Kwa hiyo sisi huwa tunaulizana, jambo likiwa kubwa unamtafuta nani? Sasa mi tabia zangu za kibabebabe kidogo kama wewe, lakini wakati mwingine nakuuliza kaka, mbona hapa mimi singetia hata mguu? Wewe unasema mimi hapa nitapasua. Kwa hiyo mimi yako mambo najifunza sana kutoka kwa Mheshimiwa Makonda. Moja kati ya mambo makubwa ni mtu ambaye hakubali jambo lake akilianzisha kufeli. Hakunaga kufeli mbele ya Makonda. Lakini jambo la pili, huyu ni mtu mwenye msimamo na msema ukweli, na akiamini jambo lake huwezi kumtoa hata baki peke yake. Kwa hiyo huwa nampigia simu mara nyingi sana, namwambia mzee, ili mbona kama utabaki peke yako? Anasema bora nibaki peke yangu, lakini mimi na Mungu wangu nitafikisha jambo hili ninapolihitaji. Kwa hiyo ndugu yangu, kaka yangu, kwanza nakupongeza, lakini pia mimi ni follower wako mkubwa kwenye Instagram yako. Ninaangalia kazi zako, ukikutana na wadudu mi huwa naona. Wadudu wana maandamano wanakuja hapa kwa mkuu wa mkoa huwa naona. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu unatuinspire sisi wengine pia kufanya vizuri zaidi kupitia wewe. Umekuwa mkuu wa mkoa mzoefu kwenye maeneo mazito makubwa, lakini yote uliweza kuvuka. Na hapa Arusha kwa uwezo wa Mungu naamini utawavusha wana Arusha salama. Jambo kubwa ninalowaomba wana Arusha ni kumpatia ushirikiano. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wanyonge wa Arusha wamepata mtetezi wao, Paul Christian Makonda. Na sisi sote kazi yetu moja ni kumjengea heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Bila uwepo wa Rais Samia hakuna uwepo wa Paul Christian Makonda. Bila uwepo wa Rais Samia mimi ni takataka tu, I'm nobody. Bila Rais Samia hakuna Nurdin Babu. Kwa hiyo sisi tunawaombeni kwa heshima na taadhima, yote tunayoyafanya, kuwajali watu, kuwasogelea watu, kuwasogelea hata vijana wa makundi mbalimbali, tunayafanya ili kumsogeza rais wetu Samia karibu na nyie, ili mumuone yeye ni bora, halafu baadaye mumuunge mkono, mumrudishe madarakani. Hapo vipi?
Kwa muda mfupi mnaona mabadiliko ambayo mnayapata. Vijana wengi mnakusanywa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mkoa wa Arusha unatulia. Na mkiwa na shughuli za kufanya, maana yake nini? Kila mmoja atakuwa bize kwenye shughuli yake. Hamtaungana na mambo mengine ambayo hayana maana. Lakini kubwa zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka niwasisitize wananchi wa mkoa wa Arusha, tusimame, tumshike mkono, tumsupport Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunakushukuru kwa kutualika na hatutakuangusha. Tutakuwa na wewe kwenye shughuli hii na shughuli nyingine ambayo itajitokeza hapa.